Niongee kama uko hapa na wewe ni kijana, kama uko hapa na wewe ni kijana na uko na 20 years, wapi ule mtu wa DCP? Nataka kusikia hii. Kama uko hapa na uko na 20 years na una mtoto yoyote, inafaa ushikwe na uwekwe seli. Juu mtu amesema hapa sijui ati Ruto alipeana mimba. Hiyo ni kitu normal. Hiyo ni kitu yani Ruto alianza mapema. Asante sana Mr. Speaker. Wacha niingie kwa Mr. Speaker, kama mtu alifanya kitu amefanya. Na mimi mwenye alilala na Gachagua, kwanza huyo mama inafaa shikwe na wekwe sel. Ruto alisema ukweli. Kitu Ruto amesema ni ukweli. Gachagua nina ni sisi hajatufanyia sisi. Bana, serikali iko sawa. Na kuna serikali mzuri. Serikali ya Moi ilikuwa ni mbaya. Ya Kibaki ilikuwa ni mbaya. Hata ya Uhuru juzi ilikuwa, hata ya Ruto ni mbaya. So ni mbaya tu hivyo tu, na tumezoea mpaka 2032. Hakuna serikali mzuri. Na serikali si ni muleta hii serikali. Nyanyasa Ruto. Tusi hao. Si wale ndio walikuleta. Tusi hawa. Na Ruto anajua kila mtu tabia yake. Alisema Matiang'i amenona ananyamba. Ni ukweli. Si Ruto alisema. Aya, Eugene amesema Eugene amechukua kila kitu ya ndugu yake. Na wana maendeleo ukweli. Uliza Mkamba hapa. Wewe umezaliwa umempata Kalonzo. In Ukambani as a whole amefanya nini? Ati amejenga jela. Hiyo ni maendeleo. Hakuna kitu amefanya.
Siongee ukweli sana.
Na wanarudia. Angalia William Samoei Ruto, mtu wa mkono tu ya Jirongo. Akatumia akili yake hadi akawa president. Mtu ya nobody tu. Hadi sasa atoke aende one term. Ndugu yangu ni ndoto. Watu wa Mount Kenya, sisi na nyinyi poleni. Mumetudharau miaka mingi. Na nini maandamano ni ile inakuwa yetu. Na sasa tumewacha. Hata nyinyi chukueni. Na penye tuliwacha nayo muendelee. Experience tuko nayo. Kama mnataka venye mai inatupwa inasikwa, kujeni training tutawafundisha. Lakini hakuna Jaluo anarudi maandamano, hakuna. Angalia William Samoei Ruto vitu ametufanyia. Angalia Uhuru. Angalia Kibaki, Jaluo mwenye ako hapa. Jaluo mwenye ako hapa. Angalia hii serikali zote na angalia William Samoei Ruto. Luo Nyanza ilikuwa imelala. Angalia Ruto ametufanyia kila kitu. Maendeleo kwetu. Anatutoke hapo. Ushikwe wekwe seli. Tuko na William mpaka 2032. After hapo ni sisi. Hakuna kurudi. Hakuna. Na ndio Kenya ikuwe safe. Lazima Ruto arudie. Lazima. Si Kibaki alirudia. Si Kibaki alirudia. Akiwa kiwete tunambeba hivi. Akaapishwa. Sasa Uhuru akarudia mara mbili. Hadi sasa mtu wenyu hayuko. Gachagua akaenda ng'ambo, akapewa pesa, akapewa Sifuna. Sifuna anatembea nao Kenya mzima. Kwani Sifuna anaweza toa pesa wapi ya kwenda nao Mombasa, yaani nao Bungoma?
Maskini.
Oi.
Gachagua pewa pesa, lakini kuleni tu, term ni mbili.
Mos tiek dhano.
Yesu Kristo, William Samoei Ruto, tunaabudu pamoja.
Tiek dhano.
Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Hakuna mtu mjinga. Wacha niingie kwa Raphael Tuju. Ni mtoto wetu anatoka, ni mtoto wetu anatoka Siaya, natoka Siaya, anatoka Rarieda, natoka Rarieda, anatoka Sembu, natoka Sembu. Ni sawa. Ni sawa, Tuju anafanyia hivyo, ni sawa. Lakini Tuju atakuja hapa. Kama ulipata na haki, ni sawa. Lakini kuna masaa unakula serikali na kuna masaa serikali inakukula. Sasa ukikula serikali, kula tu. Na serikali ikikukula, haukutuambia. Tuache ujinga bwana raia. Tuju akinunua hizi vitu, alikuita, alikuambia. Wewe usisikie Tuju akiongea Kijaluo, juzi anaongea Kijaluo. Hakuna mtu mwenye. Tunakutetea tu kama mtoto wetu. Jueni kuna samba kubwa kushinda Waluo wote wenye wako hapa, kushinda hakuna Msia kuna samba Nairobi.
Ndiye kuna shamba eka 27 inaenda sasa hivi. Inaenda. Inaenda. Lakini lawyers achukua pesa mingi. Lakini kuna raia ya chini. Sasa hivi tunawatetea. Lakini nyinyi pia huwa msaidii wenye wako chini. Iki masaa ya shida watu wanaitwa kujeni mnisaidia. Lakini wameandikia watu wangapi? Tuju ni mtoto wetu. Hata alikataa mambo ya Raila kitambo. Akatesa Raila. Alikataa. So tunakutetea tu kama mtoto wetu. Oburu Patilila wangu, piga simu kwa Ruto, uliza ni nani ampeleka polisi huko. Kama ni sisi serikali yetu tutatoa. Kama ni za Uhuru, kama ni za Uhuru, kama ni Uhuru ako kwa Tuju, nasema bila uoga. Maandamano. Kama ni Uhuru ametuma watu, Ruto fanya uchunguzi. Kama ni Uhuru, maandamano tunaenda kufanya maandamano hapo kwa Tuju kila siku. Lakini kama ni Ruto, ni sawa. Ni sawa. Bwana, hakuna serikali mzuri. Si Uhuru alikuwa mzuri. Alikuwa anasogeza tu sawa. Kiding. Hapo ni yako. Kiding. Hapo ni yako. So serikali, ukikula serikali, kula tu. Masaa ya serikali ya kukukula iko. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Mimi kwa moja kama 1 hour. William Samoei Ruto tuko tu tamu. Hapo hatutoki, lakini vijana wetu hawana kazi. Tutam naye tuko, lakini watu wamesoma. Watu wamesoma. Lakini kuna hizi kazi ndogo ndogo William Samoei Ruto. Hizi contract ndogo ndogo tu, hata hizi za barabara. Kuja hata Jacaranda tupe. Watu wamesoma William Samoei Ruto. Tunaomba tu kunyenyekevu. Leta nyota Jacaranda, hujaileta. Tutam tunasema daily. Maendeleo kwetu hakuna. So William, leta nyota Jacaranda. Amu hata sisi tupe 20 million watu wetu wafaidike. So either kasi ama sisi pia, hata sisi pia tutangaze watu wapewe kazi, watu wetu hawana kazi, watu wetu hawana kazi. Na sisi pia tumesema one term, two term, pole. Tumesema two term. Tumesema two term miaka mingi. Kidogo tu nimalizie.
Order, order.
So naomba hivi kwa unyenyekevu, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, ground, vijana wana kazi. William Samoei Ruto, vijana wana kazi. Hizi pesa tunaona tu zinaenda Bungoma, Busia, Mombasa, lakini Jacaranda hatujaona nyota. Tunaona tu mbali mbali, sisi hatujapata. Why sisi tuna support serikali daily?
Yes. Hata 500 anatudai ba.
Leta William, leta na pikipiki 20 Jacaranda. So tunaomba tu raundi kila kitu kifanyike, tuna support William, lakini hata we Ruto
Leta kazi.
onyesha vijana ni two term. Si, kazi ni mingi, lakini mabwenyenye wameweka tu meno hivi. Wakipewa kazi wao wanapeana. Kila MP anapewa bibi yake, ndugu yake, lakini kuna raia ya chini, mama yake aliteseka na yeye ndiye asome, lakini yeye anaona tu, wanasema serikali ni mzuri, anafikiria watu wanakula. Hapana, nasema leo bila uoga hapa, sikuli serikali mimi. Mimi natumia akili yangu ndio nikule. So useme Moses anakula serikali, anakula tu tamu. Hapana. Hawa watu wasaidie watu. Watu wamesema hapa, mjukuu wako wapi? Bwana wewe ndiye rais bwana. Tafadhali ukiongea bwana, ombea jamaa kazi bwana. Kila tunatangaza kitu mbaya hapa. Watu wapewe kazi. Asanteni sana.